Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Naibu Waziri wa Maji dada yetu Maryprisca Mahundi, na yeye pia ahadi yake itatekelezwa hapa, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa. Sitaki nilisemee, lakini atalisema yeye. Na katika makundi ya dada zetu kule kuna wako waliovaa t-shirt nyeupe, hao ni Tulie Trust, na wako waliovaa t-shirt ya rangi ya pinki, hao ni Mahundi Group. Asanteni sana kwa kuja kushirikiana nasi katika hilo.
Nikawasiliana na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, ambaye pia ni naibu waziri wa maji, na yeye akasema na mimi nitaunga mkono kwenye hizo juhudi zinazofanyika hapo, nitatoa milioni 2. Kwa hivyo kwa niaba yake pia nitakabidhi hizo fedha alizokuwa ameziahidi. Leo mheshimiwa hakuweza kuwa pamoja nanyi leo, atakuja lakini atakuja jioni sana. Kwa hiyo ratiba itakuwa imeshaisha, lakini ameahidi ataendelea kushirikiana nanyi bila shaka. Na mimi kwa niaba yenu nimemshukuru kwa sababu pamoja na kwamba ofisi hii ya BAKWATA ni ya mkoa mzima, lakini inajengwa hapa Mbeya mjini. Kwa mimi kama mbunge mwenyeji wa hapa Mbeya mjini, pamoja na kwamba yeye ni mbunge wa mkoa mzima, tunamshukuru sana kwamba hili jambo alilolifanya linafanyikia hapa Mbeya mjini, na kwa kweli tunamkaribisha siku nyingine. Nimemwambia hayo kwa niaba yenu kwamba siku nyingine akiwa na mchango sisi tutampokea kwa heshima zetu zote, na tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake. Asante sana.
Mheshimiwa, tunashukuru sana. Tunashukuru kwa shukurani ulizotoa kwa niaba yetu, lakini pia tunaomba tuongezee utakapokutana naye, ongeza zaidi shukurani zetu.
Amin.
Kwamba sisi tunashukuru mno kwa hili alilofanya, na kama ulivyosema tunamkaribisha wakati wote kwa hili na hata kwa mengine, kwa sababu ni jimbo lako na jimbo lako linahitaji maendeleo.
Amin. Amin.
Sisi hapa chini uwanja bado unaendelea chini, na katika ile strategic plan zetu, ni mipango mikakati yetu ni kwamba tuje tujenge labda kituo cha afya na shule, kwa sababu uwanja wetu ni mpaka chini kule mtoni.
Aha. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaomba kwako na kwa yeye wakati wote msituchoke. Sisi ni watu wenu, ni viongozi wenu katika dini, lakini pia kwenye siasa nyinyi ni viongozi wetu.
Amin. Amin.
Kwa hiyo msituchoke, mtupokee na mshikamane na sisi kama mlivyofanya hivi na zaidi.
Amin.
Nashukuru sana.
Tumekabidhi mchango wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Pamoja na mchango huo mkubwa tumekabidhi milioni 2 fedha taslimu ambazo zinaweza kununua vifaa, lakini pengine kusaidia hapa na pale pia kwa ajili ya mafundi ambao watakuwa wanaendelea na kazi hapa. Lakini nitoe wito kwa wanauma wa Mbeya na nchi nzima kwa ujumla. Ofisi inayojengwa hapa ni ya BAKWATA, na hivi vifaa ambavyo tumekabidhi leo ni wazi havitoshelezi kukamilisha jengo zima. Bado uhitaji ni mkubwa na tunahitaji jengo hili liweze kukamilika ili BAKWATA iwe na ofisi za mkoa hapa Mbeya mjini kwa ajili ya mkoa mzima. Kwa hiyo nitoe wito kwa wengine ambao wana michango sehemu mbalimbali. Tunapokea michango ya matofali, michango ya nondo, michango ya mabati. Hayo yote hayajakamilika hapa.
Tunaomba yoyote mwingine ambaye atakuwa ameguswa kwa hili ambalo ni jambo jema kwa sababu linafanyika katika taasisi ya dini, afuate mfano au nyayo za naibu spika, aweze kushikamana na sisi. Mahitajio ni mengi kama alivyosema naibu spika, bado kuna mahitajio ya mbao, bati, simenti, mchanga na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo tunamkaribisha wakati wote yoyote mwingine atakayeguswa kwa hili aweze kushikamana nasi. Mimi namwahidi naibu spika na afikishe salamu vile vile kwa mheshimiwa mbunge wa viti maalum, naibu waziri wa maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, kwamba sisi tutakuwa waadilifu Kama ambavyo dini inaongoza katika uadilifu, basi tutakuwa uadilifu ipasavyo kwa vile ambavyo wametuletea. Hata kama watataka kupata mchanganuo wa matumizi yanakuwa vipi, tutawapatia. Sentano haitatoka hapo, kwamba tutatumia kama ambavyo tuliomba na kama ambavyo tumeletewa na viongozi wetu, tutatumia hivyo hivyo. Na hayo tunawaahidi. Baada ya kuyasema hayo, na mimi nirudie tena kuzidi kutoa shukrani nyingi kwa wote kwa ujumla na kwa Mheshimiwa Naibu Spika.
إنه والشوق ما